Naam, matumaini yetu ni kwamba mpo salama, watazamaji wetu wapendwa wa Tumaini Africa TV, popote ambapo unapatikana mida kama hii, acha tuseme asante kwa kuendelea kufuatilia kazi zetu, watu wa Afrika, watu wa Marekani, watu wa Ulaya na popote ambapo mnapofuata kazi zetu. Sisi ni Tumaini Africa TV na tunafanya kazi kama kawa kama kawaida, na majina yangu basi ni Christian Matuma Tumabiri Masumbuko, na kuwa mtangazaji wako wa kila siku. Ndugu msikilizaji, tuseme tu ya kwamba katika siku ya leo tutakujia na habari ambazo zinaendelea basi kuzagaa ndani la jiji la Uvira. Ni kwamba tutakujia na uchambuzi wa mgomo baridi ambao bado unaendelea, na leo ambayo ni siku ya Mungu ya tariki 7, tayari mgomo umefanya siku 6, yani siku 6 kuna kazi, siku 6 bila kwenda shambani, siku 6 bila kufanya kila kitu, siku 6 bila pikipiki, gari, maduka, kila kitu basi kimekuwa kama vile kimekwama, kimesimamishwa. Na wale ambao wameitisha mgomo, wale ambao wanawaita watu kukaa manyumbani ni mashirika za kiraia ambao wanaungwa mkono na wazalendo. Ndugu mtazamaji, matumaini yetu ni kwamba mmefuata video zetu ambazo tumezirusha, na hizi kabisa zilikuwa naeleza hali kamili, mambo yanaendelea namna gani. Na tuseme tu ya kwamba hali hii ambayo kwa sasa inakuwa kama vile inakamata allure yengine, ambapo tuseme mashirika za kiraia pamoja na wazalendo wanaendelea kuexige retrait ama kutoka kwa jenerali ambaye ni Olivier Gasita ambaye anakuwa katika communauté ya Wanyamulenge, na tumesema ya kwamba wamemshutumu kusema ya kwamba yuko miongoni ya wale ambao wamefanya mji wa Bukavu utekwe, na ambapo alikuwa anatumikia basi, kwa sababu kabla ajaja Uvira kuna nafasi ambapo alikuwa anatumikia, na huko wamesema kwamba sio sisi, wamesema wazalendo pamoja na mashirika za kiraia kwamba kuna wazalendo ambao yeye ameparticipe kwa mauaji yao namna hivyo na mengi zaidi kabisa. Lakini sisi ni watangazaji habari, lazima tuwe na kiasi na tuseme yale ambayo tunayaona, yale ambayo pia ambayo mashirika za kiraia pamoja na wazalendo wanaendelea kumshutumu jenerali huyu Olivier Gasita ambaye kwa mpaka sasa yupo Uvira na anafanya kazi. Na tumeshuhudia basi msemaji wa jeshi la kitaifa Sylvain Ekenge ambaye amefanya mkutano pamoja na waandishi, na hapo amesema ya kwamba lazima wazalendo pamoja na mashirika za kiraia wamwache Jenerali Olivier Gasita ambaye ameteuliwa tuseme namna hivyo na baba wa taifa ili kutumikia jeshi la kitaifa, na alikuwa affecté tuseme namna hivyo ndani ya Kivu ya Kusini. Na ni mengi kabisa ambayo ameongea. Alimféliciter, amesema kwamba General Olivier Gasita ni patriote na anatumika kazi kama kawa kama kawaida, na kama basi kutakuwa doa ni jeshi la kitaifa ama serikali ya Kongo njo iko na droit ya kusema huyu amefanya hiki ama kile, sio wazalendo ama mashirika za kiraia ambao wako manipulés tuseme namna hivyo, kama vile amesema msemaji wa jeshi ya kwamba wako manipulés par les politiciens ili peut-être kukue kama kuleta vurugu, huku wakiwaita kubaki kimya na kuprivilégier la cohésion sociale ili kuepukana na hali hii ya sitofahamu. Na hii imeleta kama vile utata kwa mashirika za kiraia pia wazalendo ambao wamesema hawaelewi basi nini, kwa nini jeshi la kitaifa itamke namna hivyo, kwa sababu wamesema ya kwamba raia basi ina uwezo ya kukataa Mtu fulani, mwongozi fulani, na hii imeleta utata. Na de l'autre côté ni communauté ya Banyamulenge ambayo inaendelea kushutumu, tuseme namna hivyo, na kutoa malalamiko ya kwamba hawako na amani 100%, na tumesoma zile jumbe ambazo wamezituma kabisa kwenye maréseaux sociaux, wameandika kusema ya kwamba sécurité yao iko en danger, na hii imekuwa kama vile inawatia hofu fulani ndani la jiji la Uvira, na mashirika za kiraia wametupilia mbali tuseme matamshi yao kusema ya kwamba ni communauté ambayo iko poursuivie, ambayo inalengwa, lakini wamesema ewo hawalengi communauté ya Wanyamulenge, tuseme namna hivyo, ambao wanaishi kwa amani selon les sociétés civiles, lakini wanalenga mtu mmoja ambaye amewahi basi kufanya mji wa Bukavu utekwe na mambo mengine. Wamesema kwamba hawataki kumwona, hawataki kabisa. Na hii basi, ndugu mtazamaji, kufuatana na hii sixième jour ville morte ndani la jiji la Uvira, kumeitishwa mkutano mkubwa kabisa, watu walikuwa wengi, tumeshuhudia kwa sababu tumekuwepo hapo hapo Mulongwe, tuseme ni ndani ya manispa ya Mulongwe, na ilikuwa mida ya magharibi hivi ambapo kabisa wazalendo wote, viongozi wa wazalendo ambao wameparticiper katika mkutano huu ambao umeitishwa na mashirika za kiraia na shirika la kiraia, tuseme namna hivyo, kwa sababu ni wako wengi, na le différent tuseme seigneur de guerre ambao ni majenerali ambao ni wazalendo wametamka neno fulani hapo, kila mtu ametamka neno fulani. Pia ambaye ni société civile wametamka neno fulani. Ndugu mtazamaji, tutakujia kabisa na tuseme parole ambazo masemi ambazo tuseme mashirika za kiraia pamoja na wazalendo wamekujia nazo, na kupitia video hii kabisa utaosikia, utaona pia na azimio ambao wamekamata, kwa sababu wameannoncer tuseme sit-in ambayo itafanyika ku secteur à partir ya kesho. Pia wameita raia kubaki manyumbani. Tuseme tu ya kwamba wakati utakuwa unatazama video hii, wewe ambaye ni mtazamaji wetu, wewe ambaye unafuatilia habari za ukweli, habari ambazo si za kupapasa, utakubali basi kujiunga nasi, kujiabonner kwenye YouTube yetu Tumaini Africa TV, pia kusambaza habari za ukweli, kusambaza video zetu kwa watu wengi kabisa, ili wanufaike, wapate habari kamili, habari ambazo sizo za kupapasa. Asante, ni kushukuru na niseme tu ya kwamba karibu fuatilia yale ambayo yamepitika, yale ambayo basi yamefanyika kwenye meeting ama mkutano ambaye tumeshuhudia watu walikuwa wengi na masemi tuseme le parole ambazo tumeshuhudia hapo. Fata.
Sisi wakaaji wa Uvira tuna huzuni kubwa, tuna huzuni kubwa sana. Na Uvira tuko nyuma ya chef de l'État, lakini kitu cha ajabu tuko sacrifié juu ya mtu mmoja tu. Mtu mmoja anasacrifier Uvira yote, Fizi, Mwenga. Eske tutakubali? Hatutakubali kama. Huyu Jenerali Gasita na tunasema ya kwamba aondoke Uvira. Uvira hatumtaki, iwe kwa maji iwe kwa moto, ni lazima aondoke Uvira. Tunasikilizana? Huyu Gasita aliuwaka watu Makobola hapa, massacre ya Makobola alikuwa ndani, na mkiangalia ripoti ya mapping iko ndani. Anakuja kufanya nini hapa? Uvira hatutaki kumwanga damu, aondoke ye mwenyewe, arudi Kinshasa kwenye kuko wakubwa wake. Sisi tuko hapa Uvira juu ya kupigania nchi, tuko hapa Uvira juu ya kupigania udongo wetu, maana tunajua ya kwamba adui hata kanyaga Uvira, Mwenga, Fizi na ingine sehemu inayobaki. Hawa vijana wote tuko tayari.
Pacifique, kila mtu atoke nyumbani kwake na tunakutanana Kavimvira, tunaanza moja mbili tatu mpaka kwa meya wa jiji. Tunaenda kumwambia ya kwamba bwana aondoke. Ole kwa yule mwenye hatutamuona hapa barabara, yaani huyo naye tutamshakia, huyo tutamweka iko kidole. Mkuje mnakata miangalala sijui nini nini, tunabeba moja kwa moja mpaka kule, tunaenda kuréclamer haki yetu, si ndio? Kwa hiyo kesho tuko na nyinyi pamoja, na tunasema ya kwamba poleni sana, hata njaa iume hata nini, lazima Gasita aondoke hapa Uvira. Tunawashukuru sana.
Merci beaucoup.
Watoto wa Uvira oye! Nawaza mnaniona nishakuwa baba, niko katika mapambano kule Luvungi. Ninapenda kumjibia yeye kuhusu na mapambano. Mujisikie amani na amani, tuko tunapambana. Kama ulisikia kiongozi Jenerali Makanaki aliposema, kiongozi Jenerali Rene aliposema, ndiyo tulidéployer majeshi sote ngambo ya yulu kama hivi kabisa, M23 alishafika hapa, lakini ngambo za Kizuka kule za yulu zote tulipigana kule hadi Kaziba tulipigana, lakini hapa Kamanyola pasiwachie shaka, ni muda kidogo. Ahadi ya Mungu nashuhudia, wa viongozi wengi wanajua vile ahadi ya Mungu nashuhudia, pale tutakanyaga tuna migulu. Tulishaenda turu mbili, lakini pale turu ya tatu tutakanyaga tu na migulu, kwani Mungu ni nafsi wa utatu. Ninakuasire vile, na kama hiyo opération haiyaenda hatuyakamata Kamanyola, eske hata we peke wakati uko unatembea na jipu iko nyuma yako utatembea? Sasa jipu tunge, kama tulisha opérer Ijumaa, lakini jipu kasi iko nyuma yetu, japo tulipenda tutobole kwanza, na tunawasire tuko nyuma zenu. Asante. Unasikia baba? Oh, amina operation.
Merci.
Makorodo Mafikiri Mashimango, mnatoka kufanya meeting populaire, labda utuambie kiini maana ya hii meeting ambayo mnatoka kufanya sasa.
Gisi unaona kwamba kikao meeting ya leo ilikuwa préparée na trois grandes structures: la Nouvelle Civile Congolaise, shirika jipya la kiraia, Sosiko RDC Kilve Buja notamment, na Ligue des Indignés ya Ingénieur Zembezembe. Na gisi unaona kwamba batu balirépondre de manière satisfaisante, batu balikuya bengi. D'abord, c'est une fois dans l'histoire ya Uvira que après appel ya société ya différentes sociétés civiles batu wanarépondre hivi, mais il faut kujua kwamba tulifika mu conclusion moya après mazungumzo, bali batu walionyesha kwamba habana besoin ya Gasita na Gasita anapaswa kwenda Uvira, anapaswa kutoka Uvira, na tumeamua kwamba kesho na 6 heures tutaanza marche yetu kuanzia rond-point Kavimvira, tunaenda pa ku mairie ya Uvira. Tutaanza marche kwenda déposer mémo itakuwa adressé kwa président de la République, kumulomba, kumuexiger même en tant que raia départ ya Gasita. Elanda weza corriger ma rumeurs, mambo yenye iko nasemeka dans les réseaux sociaux, maaudio fulani ya kusema kwamba watu wanafikiria kukatala General Gasita kwa sababu ni Mnyamlenge. Hapana, tunafikiria kulomba départ ya General Gasita ni kwa sababu iko parmi ba viongozi waliwezaka angusha mafasi mbalimbali za Sud Kivu, Bukavu, pako Bukavu mianguka kupitia barua ya bacteria société civile Force Vive. Comment un acteur et un militaire bien formé anaweza fikiria kuangusha mwingine par simple barua? Sasa sisi kama shirika jipya la kiraia Sosiko RDC, Ligue des Indignés, tunaona kama ni ya zaidi. Hatuna confiance hata raia ya Uvira, hakuna confiance hata raia ya Fizi ya kutilia confiance ya ba militaire be baliweza kimbia kwa kuacha mingini mikono ya M23. Ni kusema kwamba hatuna besoin ya Gasita, haiko tu ye peke. Tulifanya fuyo General Yave, tulimtoa Uvira.
Tulifanya fouille kwa Colonel Gervais, tulimtoa. General nani André Soka Kotazo tulimtoa Uvira. Donc ni kuambia kwamba objectif principal haiko dossier ya Kabila. Kwa d'abord c'est un regret nda profiter kwa exprimer hapa ku media. Le ministre mnyeko na sema intérieur, ministre intérieur anatoa barua ya kuonyesha kama pako conflit communautaire ya Uvira. Le dossier ya Gasita iko conflit communautaire parce que ingikuwa conflit communautaire kwa sababu saa hii makabila ingeenda jiattaquer na macommunauté Banyamulenge. Or ya de Banyamulenge ya Uvira benye paka saa hii abayakuwa menacé par le peuple, par les structures de la société civile. Donc besoin ya raia Uvira, besoin ya raia Fizi ni kulomba départ ya Gasita kwa sababu amechangia kuangusha mingini tofauti za Sud Kivu.
Na tuseme jana ambaye ni msemaji wa jeshi ni kama vile alirépondre kwa maquestions zenu kusema kwamba lazima mumwache Colonel Gasita kwa sababu ni tuseme ni jeshi na jeshi namkubali, serikali nakubali. Analyse yako kufuatana na hii point de presse ambayo imesemewa na msemaji wa armée?
D'abord il faut préciser kwamba même hata mu speech yake alionyesha kwamba raia ya Uvira iko manipulée. Il faut d'abord kuonyesha kama watu wako manipulés na il faut bakuwe na analyse ya mzuri mu niveau ya Kinshasa pour que ba éviter kuleta ma confusion Uvira. Bato bako manipulés. Deuxième élément, c'est à leur droit kukamata position yabo comme serikali, mais ça tuko na exprimer comme raia yenye tuko na maelema za ndani sana, parce que senjo tuko na maréalité ya mingi ye tuko na vivre Uvira, ye tuko na vivre Fizi, ye tuko na vivre mu Sud Kivu. Ni kuambia kwamba ni position yake, mais si raia pour l'intérêt du peuple d'abord, à part des positions zenye aziko kwa intérêt ya raia, ni départ ya Gasita na tutaendelea kulutter. J'ai même nilisuivre ma question fulani, tutaendelea kulutter. Kesho raia yote nabakia nyumbani, inakuya ku rond-point Kavimvira, tunaanza marche kwa juu ya kulomba départ ya Gasita. Et là nataka préciser les actions za citoyennes zitaendelea mpaka gisi Gasita ataendelea mpaka désobéissance fiscale na kufikiria même kuuza mafirimbi wakati moya Uvira mzima, Fizi mzima, kwanza piga mafirimbi kwa juu ya kulomba Gasita aende. Et comme précision nitaka kusema kwamba Baraka na Fizi ville morte na marche haitakuwa kesho, itakuwa siku ya tatu kwa sababu ya kuleta mapréparatifs ifanyike mazuri par rapport na ile action ko prévu Fizi na Baraka. Mais pour Uvira, raia yote kwanza kesho tubake nyumbani, tukutanene ku rond-point Kavimvira kajua kufanya marche kwa jua départ Gasita. Gasita doit partir. Uvira, Fizi mérite mieux que kuwaimposer basoda benye sisi raia tuna nabo confiance.
Na tuseme mafikiri kwa sasa siku 6 hakuna kazi katika jiji la Uvira, na tunajua sie bote kama watu wanaishi mu taux du jour. Kuna zile familia ambao tayari wamekwisha kimbia Uvira, wanaenda Burundi, wengine wanaenda Kalemi, na aoni kama vile kurudilia tena ville morte ni kama vile kuponda raia, raia ikufe na njala. Je, hakuna zingine mbindu ambazo mnaweza ziutiliser ili peut-être raia ivaquer librement kwa activités zake na watu wasikufe na njala?
Na kuambia kwamba par rapport na ma ville morte, kesho tunaanza marche, tuko na kesho hakuna kazi, haiko kuwatesa. Na waza kwamba après sit-in tutafanya pale na kwenda déposer karatasi yetu, raia itaamua tutatembea nini ya kufuata. Haiko mimi mafikiri njo ndaamua, mimi niko pale kama kajia kuéclaircir kuéclairer raia, mais nawaza que à partir ya kesho raia itaamua tutatembea nini, kama kesho bana imposer tena Gasita kubakia hapo. Mais tuko na imani kwamba à partir d'abord action ya kesho Gasita ataenda, na kama ataenda raia yo peke itaamua nini ya kufanya ya kufuata.
Na unasema nini kwa zile familia ambazo kwa sasa ziko wasiwasi, wanaanza kimbia Uvira, unasema nini?
Vraiment c'est une question ya maana sana. Batu wache panique, batu wako na panique, ma message za mingi za bongo. Uvira tuko bazuri, tunaishi kwa sasa mzuri na tuko natumika kwa juu ya kuangalia ile mamessage ya kudanganya watu. Unakumbuka kwati tulikana na wewe hapa pako watu walikimbia wakati Rwanda nani M23 iko na avance, wakati Rwanda iko na avance, na watu walianza sema kwamba M23 anafika Kavimvira, anafika Sange, anafika Luvungi, alors que ilikuwa ma fausse information, mais tulitumika kwa ile na watu wakarésister. Batu waelewe kwamba message bakuwa apaisés, hakuna kibaya kitafanyika, na kama kibaya itafanyika tutainformer raia. Yenye tunalomba sai raia Ikuwe posé, basikui manipuler, basikui basendi na mamessage za bongo. Tukutanane kesho na 6h ku rond-point Kavimvira, parce que tuko na besoin tuoneshe dunia mzima ya kwamba Uvira, Fizi inakatala Gasita na Gasita anapaswa kutoka Uvira.
Na kuna zile jumbe turudilie hapa ambazo zilizagaa kusema kwamba kesho kutakuwa masase tusa, masase itakuwa mingi, batafunga poro, batafunga frontière. Na wewe unasema nini kama vile tuseme ba initiateur ya maandamano, unasema nini kwa zile jumbe?
Nawaza kwamba pako maswali tulitisha bazalendo bajibie kwa raia, na ulisikia kama wazalendo walirassurer na commandant vile kwamba habana besoin ya masase kulia kwa sababu haisaidii Uvira kitu. Ni kwa hiyo que watu wasiku na boga, hakuna masase italia. Palikuwa matémoignages mingi yenye tuko na besoin. Raia wote mwenye anapenda Uvira gisi lishimama, Fizi gisi lishimama, tunailomba kesho na 6 heures.